Asante sana mwenzangu kutoka upande wetu wa pili hapo studio kwenye Nairobi, na kujia toka moja kwa moja toka mjini wa Kisumu, katikati wa mji wa eneo hili. Na sasa tumejiunga na wakazi wa hapa ambao wanataka kupeana maoni yao kuhusu kung'atuliwa kwa naibu rais Rigathi Gachagua ambaye amepeleka kesi yake kotini na inasikizwa saizi. Na sasa bila kupoteza wakati, hebu tujiunge nao tusikize wana maoni gani. Ndugu yangu, karibu sana kwenye runinga yetu ya NTV. Naomba ujitambulishe kwa majina kisha utupe maoni yako kuhusu hii kesi ambayo inaendelea katika mahakama kuu ya Nairobi kuhusu anayeng'atuliwa kwenye kiti chake cha unaibu rais Rigathi Gachagua. Anza kwa majina. Thanks.
Kwa majina mi ni Vincent Ofafa, mfanyi biashara hapa Kisumu. Hii maneno ya Gachagua mimi naona ni waste of times kabisa. Manake tangu atoke hata sisi hatujui, Kenya imekuwa inaendelea vizuri sana tangu Gachagua atoke. So sijui anataka kurudi mbona. Si tunategea kama tunaweza pata deputy president mpya, na kama ikiwezekana sisi tunaomba ile wilbaro yenye walifaa kupeleka nayo Raila Bondo ndio watusaidie tusukume huyu jamaa Central. Juu sisi hapa Kisumu hata hii mambo sisi ndio nyinyi ndio mmetukumbusha, hatukuwa tumejua hii mambo, tulijua huyu jamaa ameshaenda kitambo. Tunafikiria tu mambo ya kupiga sherehe kila weekend hapa Kisumu. Mambo ya Gachagua hatuwezi sahau, hatuwezi fikiria sahi. Mambo ya kubai vitu za December na sherehe ndio tunaona hapa sahi. Gachagua atupilie hiyo maneno mbali, time ishapita. Nguruwe inajikaranga na mafuta yake na amejikaranga. Sasa sisi tunaona ni waste of time sana.
Asante sana ndugu yangu. Na sasa maoni yako ni gani kuhusu hii changamoto ya deputy rais?
Kwa majina mi naitwa Josephat Duol. Kulingana na mambo ya wanaibu wa rais wa nchi, hizi mambo ni wasting time. Hawa wabunge wana wasting time for the people. Kuna vitu mingi afaa wabunge wakaa chini wajadiliana kwa sahihi, kwa sababu hata sahihi mambo ya airport iko hapo, wamenyamaza.
Saizi ni kesi kwenye koti kuhusu kubanduliwa kwa kiti wa naibu wa rais. Naomba tuzingatie hayo.
Kama kesi yake iko kwa mahakama, tutangoja mahakama akiamua atakuwa wanaibu wa rais. Court akisema yeye amesha tolewa, well and good, but mimi ningependa kuambia Gachagua kama ana sense danger atoke hapo, aunde chama yake mapema, hata kama ni leo atoke, resign immediately. Hakuna kitu anafanya hapo. Asante.
Asante sana. Na ndugu yangu, karibu kwenye runinga yetu. Naomba ujitambulishe kisha utupatie maoni yako kuhusu changamoto hili.
Okay, kwa majina naitwa Gordon Ochieng. Hii story ya Gachagua sioni kenye naniletea. First of all, hii story ya wabunge kuharakisha ama Senate kuharakisha kwa hii mambo, wangetuletea kitu ingine very important like sahii tunateseka, wagonjwa wanateseka, hauwezi tumia hiyo SHA yao. I don't know what is that. First, hiyo sitting allowance wenye walikula, hiyo pesa ilitosha Wakenya wengine kwenda hospitali. Sasa story ya Gachagua kila siku mara nini, yeye si unga. Alitolewa aende tu. Juu alikuwa na prideness ingine hapo, anatutusi. Are you getting? Alikuwa anatutusi sana sana sisi watu wa Jaluo. Sasa hao watu wasikie tu ile pain tulikuwa tunasikianga wakati wanasema ati sijui Raila mzee ule mtu wa mganga. Sasa yeye ni nini? Kama alikuwa anatumia maombi, sio maombi msaidie penye lisaidia wakina Musa, Noa, amsaidie. Sisi hatuna hiyo nini ati tukae tuangalie Gachagua anatolewa ati arudi sijui Nyeri, aende tu, na kama anataka kuenda kotini, hizo ni waste of time. Kenya nimejua ukipigana na bwanako, alafu uende useme zile maneno za uongo, alafu bado mama ya msichana anasema ati rudi tu ende ukae na ule bwanako, unaweza. Sasa Gachagua aende tu babu.
Asante sana kwa maoni yako. Sasa baba, karibu. Naomba ujitambulishe kisha utupatie maoni yako kuhusu kesi ambayo tayari inasikizwa kwenye kotini kuhusu naibu rais.
Kwa majina naitwa Tenga, mimi ni mkaaji wa Kisumu. Ile kitu ambayo nilikuwa nataka kusema, hata sisi kama wananchi tunalea hii kesi inamaliza muda. Tunataka kotini wamalize hii kesi, Gachagua aende nyumbani, kwa maana hata akirudi wawezi fanya kazi saizi na Ruto, kwa maana tayari Saizi wasikilizani, hata mtu hawezi ongea na mwenzake. Gachagua kesi isa, Gachagua aende nyumbani, kwa maana unaona hii ulimi inaweza choma dunia. Gachagua ili kitu imeuza Gachagua ni ulimi yake. Anaongea mambo machafu hata haiwezi saidia watu wa Kenya. Kama wewe ni vice president wa Kenya, unaongea juu ya mlima kila saa. Huwezi ongea juu ya Nyanza, Western, Rift Valley, unaongea juu ya mlima. Hiyo kitu ndio imeuza Gachagua. Gachagua aende nyumbani, ama kama anataka aingie kanisani tuhubiri na yeye, hata mimi pia ni mhubiri. Tuende kanisani tuhubiri na yeye, aache mambo ya siasa, kwa maana mambo ya siasa Gachagua ameisha, aende nyumbani, atulie polepole.
Asante sana. Na tukijiunga pia na mama kwa mara ya kwanza, labda tupatie maoni yako ni yapi? Je, ni tofauti na yale ambao wanaume hapa wamezungumza? Naomba ujianze kujitambulisha kwa majina.
Kwa majina naitwa Priska Nyango, mimi ni mkaji wa Kisumu hapa. Mimi kwa upande wangu na Gachagua, sioni kama Gachagua anafaa kwenda nyumbani. Gachagua asiende nyumbani. Hawa watu walikuja kufanya kazi pamoja, wafanye kazi, walete amani kati yao. Gachagua amalize kazi yake. Masaa ni machache, muda ni machache, miaka ni miaka 2-3. Tafadhali President, fanyeni kazi pamoja, msikizane. Hii mambo ya kurusha Gachagua nje nini iishe. Mtu ukosa na mtu anasema ashaomba msamaha, tafadhalini umsamee Gachagua, aendelee na kazi yake, afanye kazi yake. Asante sana.
Asante sana. Asante sana kwa maoni yako hayo. Kama unavyosikiza maoni ni baadhi, ni mbalimbali. Kuna wale wanaosema Rigathi ama naibu rais ang'olewe tu kwenye mamlaka aende nyumbani, lakini mama wa mwisho hapa kuzungumza amesema yeye maoni yake angependa tu rais labda amsamehe tu naibu wake ili waendelee kufanya kazi kwa pamoja. So ni hayo tu, lakini tutazidi kuwaletea taarifa mbalimbali kama itakavyojiri hapo wakati mwingine, labda wakati wa saa 7. Kwako studio.
Asante sana Judith. Mtazamaji wangu, ni kwamba kutoka Kisumu ni mama mmoja tu.